Sintofahamu katika klabu ya soka ya Simba. Walianza wachezaji kutokulipwa posho, Augustine Okwa akaondoka, amerudi. Tunaona sasa baada ya kupewa pen fee amerejea kwenye kikosi. Lakini bado kuna wachezaji wengine mpaka sasa hivi wanalalamika magari hawajapata ambayo waliahidiwa na klabu ya Simba. Jana tunashuhudia kubwa zaidi, CEO Barbara Gonzalez na mwenyewe pia amejiuzuru kuachia ngazi. Pengine nyewe kama mashabiki wa Yanga inatoa taswira gani kuelekea katika NBC Premier League kwa mpinzani wenu?
Hii ni taarifa ambayo kwamba kwa mimi binafsi naona kwamba sio mzuri kwa klabu kama kubwa kama ya Simba, klabu ambayo kwamba inawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Alafu sasa kwamba kwa shutuma kama hizi ambazo zinatoka sasa hivi kwamba wachezaji wanadai mishahara, leo hivi Barbara anajiuzulu, alafu inaonekana kwamba anajiuzulu kirahisi rahisi tu, mara kuna kesi. Kiuhalisia kwamba haileti picha mzuri kwa majirani zetu, haileti picha mzuri kwa sababu ni klabu ambayo kwamba ishakuwa kubwa, ishaamua kwa sasa hivi kujitangaza, na sasa hivi inaonekana kwamba wao wapo katika mfumo mwingine wa kisoka, lakini sasa kwamba inaonekana bado tunarudi kule kule. Leo hii klabu kama ya Simba ianze kudai mishahara wachezaji, alafu mchezaji wa Lipuli itakuwaje? Mchezaji wa Ndanda itakuwaje? Kama Simba sasa hivi unaanza kudai mishahara, timu kubwa ina wadhamini wengi, sielewi kiukweli hichi ambacho kwamba kinawakuta wa jamaa.
Lakini bosi aliweka kweli B20?
Hizi B20 mpaka sasa hivi zinatia mashaka kwa sababu tuliona bango na kuna mtu alihoji kwamba hizi B20 zimewekwa kwenye akaunti gani, lakini Kiswahili kikawa ni kikubwa. Sasa sisi kama sisi tupo kwenye kibango chetu hapa cha kahawa, hatuwezi kujua kwamba hiyo B20, tuliliona tu bango kwenye makaratasi, kwenye magazeti, kwenye matelevisheni. Tunawezaje kujadili bwana hizi bilioni 20 umezipeleka wapi wakati wenyewe wanasema kwamba zishatoka? Sasa hapa ndio inabidi watupe tafsiri. Kama timu ina bilioni 20, leo inakuwaje wachezaji wadai mishahara? Leo inakuwaje kuwe na kesi mahakamani? Hapo tena kesi yenyewe sio kesi ambayo ni kesi ya maajabu maajabu tu. Kwa sababu kama mtu amekuja kuomba kudhamini biashara yake, kwa nini usimtangazie biashara yake na hela yake ushachukua? Kwa nini unashindwa kumtangazia? Chukua hela yake, tangaza biashara yake ambayo ilileta. Unashindwaje kutangaza?
Kwa hiyo B20 zimepigwa.
Sasa hii inaonekana ni ujanja ujanja tena. Hapa pana namna naanzia hapa kwenye hii B20 kuja huku chini, kwa sababu tayari panaonekana kuna picha hapa inazunguka
Na Mwamba naye ametangaza kuuza hisa.
hapa bwana. Kuna mashaka kusema kweli, kwa sababu
B20 zipo kweli?
hizi B20 wanazijua wao zilipo. Yaani ukiniuliza mimi mtu wa Yanga ama mtu wa Mtibwa, mtu wa Azamu kuhusiana na B20,
Kwa mwenendo ambavyo unauona B20 ipo?
si wanasema wanazo? Basi kama wanazo walipe mishahara, wamalize haya matatizo yaliyokuwepo. Kwani hizo hela zinakuja kwa ajili ya nini? Hela zimeletwa kwa ajili ya kufanya mambo, kumaliza matatizo. Sasa kama leo Inonga anakunja miguu hivi kwenye benchi anatetema hivi, anaona maisha yameshaanza kuwa magumu. Wewe unafikiri kama kuna bilioni 20 tunachukua na mpa hela? Kama Chama anadai mishahara miezi miwili, chukua mlipe acheze vizuri. Okra ni mchezaji mzuri, kama anadai mlipe. Tuone timu inacheza vizuri. Sasa kama timu ina bilioni 20 hapo wachezaji wanadai, sasa hii bilioni 20 ya kazi gani?
Sasa inaonekana kama klabu ya Yanga imeenda mpaka kugonga hodi mitaa Msimbazi. Mdogo wake na GSM ameenda kugonga hodi kizazi cha Simba wa Bahari Silent Ocean, anataka kuinunua hisa za Mo. Amuone kama pengine soka letu la Tanzania pengine likatawaliwa na matajiri wawili. Hapa tunazungumzia tajiri huku GSM pamoja na mdogo wake. Sasa
Kinachotakiwa kwamba watu wazingatie biashara.
ile dabi tuliokuwa inavutiwa itakuwepo kweli?
Wao si wanafanya biashara. Simba na Yanga kama Simba na Yanga. Wao kama wanahitaji timu yao ifikie malengo, wasiangalie kwamba huyu mtu anatoka wapi. Waangalie msimamo wa biashara kwamba biashara inawalipa ama haiwalipi. Kama biashara inawalipa, wachukue mzigo, wamkaribishe bwana mdogo akae. Tuone vita ya ndugu na ndugu. Unajua watu ndugu wakipigana vita panakuwa pazuri kweli kweli. Ushanielewa? Sasa kama ukimwacha tu huyu mtu anakuandikia tu mabango bilioni 20, alafu sasa bilioni 20 zenyewe zionekane, unafikiri kuna nini?
Na swala la mdhamini naye pia Mbeti bilioni 26.4 zipo kweli zile?
Si wanavaa? Au MBT amelalamika? MBT hajalalamika. Na watu wanavaa na nembo inaonekana.
Kwa hiyo inaonekana kama tajiri hivi kachukua afu kaondoka.
Sasa afanye nini? Kama hivi watu wanalalamika na nembo haipo, na mtu alokuja na nembo, bwana tangazie biashara yangu, analalamika. Bwana mbona mimi sioni na nembo yangu kwenye matisheti yako, imekuwaje na hela zangu ushachukua? Maana ameshachukua, ameshaondoka. Yupo Katari, anaangalia kombe la dunia.
Mwamba yuko wapi?
Qatar anaangalia kombe la dunia, anaangalia wa Morocco huko wanakoyafanya yao.
Hem, tupige hesabu. Bilioni 26.4 mdhamini wa Mbet 26.4.
26
Tupige hesabu. Bilioni 20 tena tunaongeza. Mdhamini aliweka huyo. Zinakuwa ngapi?
40 50 kasoro pointi chache.
50 kasoro. Si ndio? Bado yuko Vunja Bei. Aliweka naye pia mzigo. Tajiri zote hizi kaondoka nazo. Simba wachezaji hawajalipwa mshahara. Babla naye ndio hivyo anajengua. Haji Sunday Manara alishaye kumwambia kama nimeondoka kwa wema Mungu atalipa. Pengine maneno yake yanaanza kusadiki. Mnalionaje?
Unajua ni kwamba yani hapa si unaona hapa kuna wataalamu sana wa kujadili vitu. Hata haya mambo ambayo kwamba wewe unaangalia hapa unazungumza sasa hivi tulishaanza kuyajadili sana. Tukasema wana Simba muwe makini na hivi vitu ambavyo kwamba sasa hivi tunaanza kuvisherehekea. Mwisho wa siku sije tukaanza kulialia hapa. Sasa ndo matokeo yake ndo kama hivi. Tulikuwa tunahoja hapa jana, bilioni 20 kweli ipo? Wakasema bilioni 20 ipo. Hii bilioni 20 na ngapi sijui zipo? Akasema kweli zipo. Lakini sasa hivi pashaanza kuingia mashaka.